Karibu tena mpenzi mtazamaji kwenye kipindi chetu cha kujifunza mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo tunaangazia katika kipindi chetu kinachosema mawe yaliyo hai. Sasa mawe yaliyo hai yanawezaje kumpendeza Mungu? Au mawe yaliyo hai ni watu au ni mawe kama mawe? Usiondoke kwenye kipindi cha leo. Bwana Method, tupatie ombi tunapofungua kipindi cha leo.
Naam. Tuombe. Baba Mtakatifu, jina lako litukuzwe sana. Asante tena kwa ajili ya siku ya leo, na kuomba tunapoangalia maandiko matakatifu, Roho wako Mtakatifu atufundishe kwa utukufu wa jina lako. Amina.
Amina.
Amen.
Kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya pili fungu lile la 4 na fungu la 6 mpaka fungu la 6 kuna maneno yamezungumzwa hapo, maneno mazuri. Bwana Method, umefanikiwa kufika kwenye hicho kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya pili
Naam. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili na
fungu la 4 mpaka fungu la 6.
fungu la 4 linasema, mwendee yeye jiwe lililo hai, lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule, lenye heshima.
Kabisa sana.
Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo.
Amina. Amina. Amina.
Kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama, naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima, na kila amwaminie hata tahayarika.
Amina. Asante. Kuna mahali fulani kwenye Biblia Yesu alisema lile jiwe alilolikataa waashi sasa ndio limekuwa jiwe kuu la nini?
La pembeni,
Na hapa linatajwa tena ile jiwe kuu la nini?
la pembeni.
Alafu na wakati Yesu alipokuwa anamwambia Petro, anamwambia juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Alafu sasa kwenye fungu ambalo ilikuwa nataka kwenye hii kichwa cha somo kinachosema mawe yaliyo hai, ametutajia kwenye hii waraka wa Petro kwamba sisi nasi ni mawe yaliyo hai. Tumwendee yeye ambaye ni jiwe lililo hai, ambayo limesemwa ni jiwe kuu la pembeni. Maana jiwe kuu la pembeni, unajua wale wajenzi wanaojenga wanapoanza kujenga nyumba, wanaanza kwanza na ile la kwenye kona, wanapoanzisha ule msingi, ndio hilo linalosema la kwenye kona, na linapoanza kutengenezwa hilo, manake ndio nyumba sasa inafuata sasa kwenda katika na ndio. Na ndugu Machimu, katika jiwe hili au mawe haya yaliyo hai tunampendezaje Mungu? Karibu.
Asante, nashukuru sana. Ndugu mtazamaji, kwanza mi napenda tuanzie katika Ufunuo wa Yohana 2 mstari wa 8, anasema na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika, haya ndiyo maneno haya ndiyo anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai.
Hai.
Kumbe kuna jiwe moja kabla ya haya mawe yote kuwa hai. Kuna jiwe moja lililoshinda umauti, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai.
Hai.
Sasa kumbe tunaona ndio maana sasa katika Waebrania 11 mstari wa 4 anasema kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini, kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Kwa hiyo ijapokuwa mtu amekufa, kama amekufa kwa imani, huyo yuko yu hai. Kwa imani ipi sasa? Kwa imani ya Yesu. Ya Yesu ipi? Maana kuna imani ya Yesu, kuna imani kwa Yesu. Kwa imani ya Yesu inayosema kwamba yenye kustahimili na yenye subira mpaka siku. Na ndio maana ni ngumu sana mtu anasema kwamba tutakutana tu. Huyu jue sio imani ya Yesu. Imani ya Yesu ni yenye subira. Na Timotheo wa kwanza, waraka wa kwanza wa Timotheo 5 mstari wa 6 anasema bali yeye asiyejizuia nafsi yake amekufa ingawa yu hai.
Yeah.
Tunaona tofauti ya mtu kufa. Kama mtu hajizuii nafsi yake amekufa.
Amekufa.
Amekufa hakika. Na ametaja tena Waebrania 13 mstari wa ngapi? Mstari wa 21 anasema awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yenu yetu lipendezalo mbele zake kwa Yesu Kristo. Utukufu una yeye milele na milele. Kwa kataja mafungu mengi mengi mengi.
Amina.
Ninachotaka kusema mawe yaliyo hai Ni mimi na wewe ambao tumeamua kumtegemea Kristo. Ni mimi na wewe mtazamaji ambao tumeamua kumtegemea Kristo. Na ndio maana hakuna ahueni kwa mtu asiyemtegemea Kristo. Mimi niseme hivyo kwa sababu sio mimi tu, sio mimi, kwa sababu nimesoma hapa kwamba hakuna aliyewahi kushinda mauti nje na Kristo. Kwa hiyo wote tu, na yeye ndio atakayetufufua siku ya mwisho. Kwa hiyo ili ndugu mtazamaji uwe hai, inabidi kumkubali Yesu na kufata mapenzi yake, yani ahadi zake na agano na maagano yake hapa duniani na kufanya mapenzi yake. Asante.
Asante sana. Bwana Method.
Naam.
Biblia imetaja habari za mawe, mawe, mawe na imesema jiwe liko hivi
moja.
Jiwe liko moja ambalo limetajwa. Na hata ukirejea kwa Musa alipokuwa anapewa na Mungu maelekezo, piga mwamba mara hii akapiga mara mbili, alafu akakosa nafasi ya kuona ile Kanaani.
moja,
Alionyeshwa kwa mbali lakini hakuikanyaga. Lakini kuna watu leo wao wamekataa kuwa mawe, wanataka kuwa matofali. Japokuwa kuna watu kwenye Biblia nadhani unawafahamu. Wao ndio walianza kutuletea teknolojia kuto kutumia ujenzi nini? Ujenzi wa mawe. Na katika kipengele hiki cha mawe yaliyo hai tunajifunza nini kwa ili tuweze kumpendeza Mungu? Karibu.
Asante. Katika kipengele cha mawe yaliyo hai tunachojifunza kwanza ni kumtegemea Mungu. Biblia inasema kwamba ninyi kama mawe yaliyo hai. Na unajua mawe yametajwa sehemu nyingi kwenye Biblia. Ukienda kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 11 imetajwa, lakini kwenye kitabu cha Danieli pia imetajwa jiwe pale kwa namna ambavyo ilioneshwa pale.
Isiyochongwa na mikono ya
kibinadamu. Isiyochongwa na mikono ya kibinadamu. Lakini mimi fungu ambalo nimelipenda ili la Petro limenibariki sana. Kwa sababu mwanzo sikuwa nafahamu kwamba hata sisi ni mawe yaliyo hai. Kuwa najua tu kwa Petro na wengi kwa jinsi ambavyo walivyokuwa wakichukulia kwamba Petro inamaanisha jiwe. Lakini sio jiwe lile kuu ambalo la pembeni ambalo Yesu analisema, maana jiwe dogo. Hata sisi pia ni mawe yaliyo hai. Kwa hivyo nimetambua kama mimi kumbe hata mimi ni mawe yaliyo hai, na ndio maana ukirejea kwenye ile Mwanzo 11 unaona kwamba wale waliokuwa wakijenga mnara walikuwa hawatumii mawe, walikuwa wanatumia matofali ya kuchoma badala ya mawe. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kumbe shetani ufalme wake atumii mawe, kwa sababu mawe yanatumika kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Asante. Asante sana kwa mchango huo. Maana yake kwamba hata sisi tukiamua kuwa matofali, maana yake kumpendeza Mungu haiwezekani.
Na ni rahisi kuharibika.
Kati ya jiwe na tofali, obviously jiwe ni gumu. Lina sustain, linastahimili. Wakati fulani unaweza ukajenga msingi kwa matofali. Kuna kitu tunaita kinatokea mara nyingi, nasema ni chumvi imepanda kwenye msingi au fungus inatafuna tofali, inatafuna, lakini jiwe haliliwi.
Jiwe
Maana yake kwamba tunapokuja habari ya kumpendeza Mungu, maana yake sisi tunakuwa tayari tumeshafanana na Kristo kwa sababu yeye ni jiwe. Na sisi tunakuwa mawe yaliyo nini? Yaliyo hai. Na kama tulivyoona kwenye utangulizi mwanzoni kabisa siku ya Jumamosi ni kwamba pasipo Kristo ambaye ni jiwe hatuwezi kumpendeza Mungu.
Na pia tumepewa ahadi kabisa kwamba Wakorintho, waraka wa kwanza wa Korinto 15 ukisoma 51 yeye ndio atakuja kutubadilisha. Anasema hatutalala sote lakini sote tutabadilika. Sasa yeye ndio atatubadilisha.
Amina. Bwana Machimu.
Yes.
Ukiwa unajiandaa kwa ajili ya kutupatia ombi, naomba nimpitishe kidogo kwenye lengo linalostahili. Lengo linalostahili ni somo linalofuata la kesho, la siku ya Alhamisi. Mpenzi mtazamaji, na kuomba kesho tena upite katika chaneli yetu kwa ajili ya kujifunza maandiko haya matakatifu kupitia mwongozo wa kujifunza Biblia. Kumbuka kwamba mada yetu katika juma hili kumpendeza Mungu. Na katika robo hii, yaani miezi hii mitatu, tunaangalia upendo wa Mungu na haki ya Mungu. Manake tumekuwa kila siku tukisema haki ya Mungu, nasikia haki ya Mungu kabisa nakwambia. Sasa tutaichunguza hiyo haki ya Mungu ikoje kwa kupitia mwongozo huo wa kujifunza Biblia. Karibu ndugu Machimu kwa ombi la kufunga.
Tuombe.
Haleluya, Muumba wa mbingu na nchi, Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa jinsi gani umetupa hekima ya kuweza kutoa neno lako sawasawa na mapenzi yako. E Baba, tunakuomba uwe pamoja nasi katika kipindi kinachofuata, mimi, sisi pamoja na mtazamaji. Tunaomba, tunajikabidhi kwako, ni katika jina lake Yesu Kristo, amina.
Amina.